Shughuli hii wamekuja waheshimiwa mabalozi na wengine wote, ina heshima ya kipekee. Waheshimiwa mabalozi wanatuwakilisha huko nje, na moja ya mambo mengine wanayoyafanya ni kutangaza mazuri na kuwavuta watu waje nyumbani kufanya shughuli tofauti tofauti za biashara ukiwemo utalii. Sasa sisi tulioko huku nyumbani, moja ya kazi kubwa tulionayo tukishirikiana na waongoza njia wenyewe ambao ni TANAPA ni kuwapunguzia maswali waheshimiwa mabalozi kule. Unapomvutia mtu aje nyumbani, unatakiwa unakomwambia aende kufanane na yale unayomwambia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi na wadau wengine, sisi tulioko huku nje ya ulingo wa uhifadhi tunaahidi kushirikiana na TANAPA na Wizara Mama kuhakikisha wale mnaowatangazia waje nyumbani, basi wakija nyumbani wanakuta mazingira yanafanana na kile mnachowaambia kule.
Kwa mwaka jana na mwaka huu, kauli mbiu itaendelea kulingana na msisitizo wa kulinda mazingira ili kuinusuru barafu ya mlima Kilimanjaro, ambapo watafiti mbalimbali waliwahi kusema ifikapo mwaka 2050 barafu hiyo itakuwa imetoweka kabisa. Kauli mbiu ya mwaka 2024 inasema stawisha uoto wa asili Tanzania na rejesha barafu ya mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo zoezi la upandaji wa miti kwa ajili ya kurejesha uoto wa asili katika maeneo yale yote yaliyoharibika, tunakuwa tunaokoa hatari ya kutoweka barafu katika mlima Kilimanjaro, ambayo ni tegemeo kubwa sana katika hali ya hewa, tegemeo kubwa sana kwenye vyanzo vya maji, ni tegemeo kubwa sana kwenye uchumi wa nchi kupitia shughuli za utalii.
Mimi hapa ndio kiongozi wa wanajeshi watakaopandisha bendera mlima Kilimanjaro. Naomba msimame tena. Tupo tayari kwa jukumu hilo. Kukushukuru kwa dhati wewe Afande General Waitara kwa kuwa sehemu ya maandalizi na kupeleka mbele shughuli za utalii katika nchi yetu ya Tanzania. Bila kusahau Afande General Sarakikya ambaye shughuli hizi alizianza miaka mingi na bado mpaka leo yuko nasi na anasaidiana na watu wengine wote waliopo, ukiwepo wewe Afande General Waitara. Wenzetu wametangulia kupitia ruti zingine Machame na Lenosho. Sisi kwa ruti hii ya Marangu tutaenda kukutana nao mbele. Kwa hiyo wakati wa kurudi, nadhani kwa pamoja tutakuwa ni sehemu ya timu iliyofikisha bendera ya mlima Kilimanjaro.
Kwa hiyo tunampongeza huko aliko na kumwambia kwamba kazi inaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo unawaaga wapandaji takriban 237 wanaopanda kupitia njia kuu ya Marangu. Hii ni idadi kubwa ya wapandaji kupanda kwa siku moja. Kwa hiyo tumevunja rekodi kwa mwaka huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa na watu 237 ina maana tuna timu ya takribani watu 600 ambao wanaingia mlimani leo. Kwa hiyo sio timu ndogo, lakini kikubwa ni kwamba Zara Tours kwa kushirikiana na TANAPA pamoja na KINAPA, lakini pia na taasisi mbalimbali zilizo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii ikiwemo TTB na taasisi nyingine, tumejiandaa vyema kuhakikisha kwamba watu hao 237 wanafika katika kilele cha mlima Kilimanjaro ifikapo tarehe 9 mwezi wa 12. Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kutoa ahadi kwamba tumejiandaa vyema, lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu aweze kuwa nasi katika safari hiyo ili iweze kufikia mafanikio kama tulivyopanga. Lakini tumejizatiti katika utoaji wa huduma ya afya na uokoaji ambayo itaongozwa na timu ya madaktari takribani 6 wanaotoka kampuni ya uokoaji ya Kilimanjaro, ambayo pia inazo helikopta ambazo ziko standby kwa ajili ya kufanya uokoaji endapo kutakuwa kuna hali ambayo iko nje ya uwezo wa kuweza kutibika pale au kuweza kufanya uokoaji kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo tunawahakikishia wapandaji wote kwamba watakuwa wako salama kwa siku zote 6, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.